Haleluya, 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 haleluya. Tunamshukuru Mungu, tunasema tena Mungu asante kwa sababu ametupa tena neema. Ni session ya pili ya maombi ambayo Mungu ametupa. Kumbuka tulikuwa tuna session ya kwanza ya kuombea familia zetu, maombi maalum kwa ajili ya kuombea familia zetu, na hii ni session ya pili ya maombi haya maalum kwa ajili ya kuombea familia yetu. Tunamshukuru Mungu sana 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 kipekee kwa neema hii kubwa ambayo Mungu ameiachilia kwenye madhabahu hii kwa ajili ya maombi maalum ya familia. Nipende kukushukuru sana wewe ambaye umefanyika baraka kwa ajili ya madhabahu hii na kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili pia ya maombi haya ambayo Mungu ametupa. Wewe ambaye umeachilia sadaka yako kwa namna moja ama nyingine, umetutumia sadaka yako ili tuweze kuendeleza huduma hii na kuendelea kufanikiwa katika kuifanya kazi hii ya Mungu. Lakini pia nipende kukushukuru wewe ambaye umesubscribe channel yetu ya YouTube na umeshare link ile kwa marafiki, kwa magrupu ya familia, grupu za vikundi mbalimbali. Nikushukuru kwa kile ambacho umefanya kwa ajili ya huduma hii ambayo Mungu ametupa. Mungu wa mbinguni akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Na katika session hii ya pili ambayo Mungu ametupa katika maombi haya maalum ya kuombea familia, leo tuna kichwa kidogo ambacho tutaenda kujifunza kidogo, lakini tutapata muda wa kuomba kwa ajili ya familia zetu. Kichwa kinachotuongoza siku ya leo katika session yetu ya pili inasema kutendewa hisani, kutendewa hisani, kutendewa hisani. Kama unaandika tu na kama unanisikiliza, andika tu kutendewa hisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kabla sijakuletea neno la Bwana na tujafanya maombi, nipende sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hichi ambacho Mungu ametupa. Tutaomba, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi, lakini tutajiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya kipindi hichi ili katika kipindi hichi Mungu atusaidie na Mungu atuonekanie na Mungu atupiganie. Twende mbele za Bwana tumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati na kwa ajili ya muda huu, na zaidi sana tukajitakase katika damu ya Yesu ili Bwana akatuonekanie katika utakatifu wake. Baba, katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo, Mungu mkuu mwenye uweza na nguvu, tunakushukuru tena. Asante kwa ajili ya session hii ya pili ambayo Mungu umetupa, e Bwana, ya maombi haya ya familia. Asante kwa kuwa katika session ya pili, e Bwana, ni siku yetu ya kwanza ya maombi, e Mungu, katika damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, tunakubariki, tunakuinua, tunakutukuza Mungu uliye hai, Mungu mwenye uweza. Asante kwa ajili ya madhabahu hii, e Bwana, ambayo Baba umetupa ili tuweze kukuona na kukutumikia katika madhabahu hii. Tunajiweka wakfu mikononi mwako Baba, na muda huu ambao umetupa Yesu, tukasikia neno lako kwa ufupi, lakini Mungu tukaseme neno mbele zako kwa ajili ya familia zetu. Roho Mtakatifu, tunajitakasa katika damu yako e Bwana, tunajisafisha na kujiosha e Mungu katika jina la Yesu, tukitubu mbele zako e Bwana. Baba, ukapate kunisamehe mimi, ukamsamehe na mtazamaji huyu, ukamsamehe na msikilizaji huyu e Bwana. Tutakase wote e Mungu kwa damu yako Jehova Nisi, na Roho Mtakatifu ukatakase na mahali hapa na eneo hili ambalo Mungu tunalitumia kama madhabahu kwa ajili ya huduma hii Baba, takasa na mahali hapa katika damu ya Yesu. Na zaidi sana Mungu tunaliitia jina lako mahali hapa e Bwana, ili uweza wako na nguvu zako zitufunike e Mungu katika jina la Yesu. Na katika maombi haya e Bwana ya kuombea familia zetu, Mungu tukakuone wewe Bwana. Na zaidi sana umetupa kichwa kinasema kutendewa hisani, na Mungu tukatendewe hisani na wewe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi tu mahali ulipo, ukamshangilia tena Mungu wetu na Baba yetu kwa uzuri wa kwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutasoma kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ile ya 12, sura ya pili. Kitabu cha Yoshua sura ya pili.
Nitasoma mstari wa 12 na mstari wa 13. Mistari miwili katika kitabu cha Yoshua sura ile ya pili, mstari wa 12 na mstari wa 13. Biblia inasema, basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea ihisani, mtaitendea ihisani nyumba ya baba yangu, nyumba ya baba yangu. Tena niapieni, tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu, wanaume na wanawake, na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mistari hiyo ndiyo ambayo itatuongoza kwenye maombi katika siku ya leo. Kumbuka kichwa kinasema kutendewa hisani. Maana yake katika maombi haya siku ya leo na katika ile neno ambalo Mungu ametupa, familia yako Mungu anaenda kuitendea hisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mistari ambayo tumeisoma ni story inayohusu dada mmoja aliyekuwa anaitwa Rahabu, na maandiko anasema alikuwa ni kahaba. Na huyu dada alikutana na watu wawili wapelelezi wa jeshi la Israeli. Na katika story Biblia inasema ya kwamba nchi yao ya Yeriko ilikuwa imevamiwa, ilikuwa inaenda kuvamiwa na wana wa Israeli, na nchi nzima ilikuwa imeingiwa hofu, nchi nzima ilikuwa haielewi nini cha kufanya. Na Rahabu alipokutana na hawa watu wa Mungu, jambo la kwanza akawasaidia kwa namna ambavyo aliwasaidia, lakini kitu cha pili alijiunganisha nao ili aweze kutendewa hisani na kupata msaada. Sasa nini ambacho nataka nikwambie katika siku ya leo ni kwamba Mungu anapotaka kuiokoa familia, Mungu anapotaka kuisaidia familia, Mungu anapotaka kuivusha familia mahali, kuitoa katika madeni, katika matatizo, katika magonjwa, katika dhiki, katika changamoto zozote zile, siku zote Mungu huwa anamuandaa mtu aliyeko ndani ya familia. Mungu huwa anamuinua mtu, Mungu huwa anamtoa mtu aliyeko ndani ya familia. Ili nini? Huyo aliye ndani ya familia atumike kumfungulia Mungu mlango kuingia kwenye familia kwa ajili ya kuikomboa na kuiokoa hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, Mungu anapotaka kuisaidia familia yoyote ile, siku zote Mungu atamtumia mtu wa ndani ya familia. Hata kama familia itakuwa ina mchungaji wa kanisa la kwao, ina mtumishi wa kanisa la kwao, mtumishi atatumika kama sehemu ya kuwaongoza kiroho, lakini atakayekuja kuiokoa hiyo familia na kuitoa katika hali ngumu walio nayo, Mungu atamtoa mtu wa ndani ya familia. Na ndiyo maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ezekieli ile sura ya 22 na mstari wa 30 ya kwamba Mungu akatafuta mtu miongoni mwao. Mungu anatafuta mtu miongoni mwanake anayetoka ndani ya familia, ndiyo Mungu atamtumia ili huyu atakayetumika amfungulie Mungu mlango na Bwana aingie kwenye familia. Sasa Rahabu ambaye maandiko yanasema alikuwa ni kahaba, na Biblia inasema alipokutana na wapelelezi hawa aliwaambia ya kwamba niapieni ya kwamba kama nilivyowatendea hisani nyie nikawahifadhi hai, hamjauawa na majeshi ya watu wa Yeriko, niliwatendea hisani, niapieni ya kwamba na ninyi mtanitendea mimi na baba yangu na mama yangu na watu wote na ndugu zangu na vitu vyote tulivyo navyo, mtatuhifadhi hai, mtatutendea hisani. Rahabu Anatumika kuiokoa familia ya kwao katika majanga na changamoto yaliyokuwa yanakuja. Kumbuka, Israeli walikuwa tayari wamekwisha kuizunguka Yeriko. Muda wowote, saa yote walikuwa waivamie ile Yeriko. Na Biblia inasema hakukuwa na mtu yoyote aliyekuwa ana tumaini la kuishi. Lakini wakati watu wanatafuta ni namna gani wanaweza kupona katika changamoto inayokuja, Rahabu aliyekuwa ni kahaba tayari alikwisha pata majibu, alishapata suluhisho la familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Rahabu pamoja na ukahaba alionao, lakini alitumika kuikomboa familia. Na mimi leo ninazungumza na mtu mmoja katika familia ya kwako. Yawezekana kwenye maisha unayoyapitia unakutana na changamoto nyingi sana, unakutana na vita vingi sana kwenye maisha yako, unakutana na maswali magumu, watu hawakuelewi, ndugu hawakupendi, kazini unapigwa vita, kwenye biashara unapigwa vita, kila eneo ni vita, kila eneo unasumbuliwa, haupati amani, haupati utulivu, na umekaa chini ukajiuliza, ni kwa nini ninakutana na hivi vita? Ni kwa nini nakutana na changamoto? Lakini haupati majibu. Leo nataka nikuambie jambo moja, ni kwa sababu Mungu ameiweka familia kwenye mikono yako. Haleluya, watu wa Bwana. Haleluya tena. Ni kwa sababu Mungu ameiweka familia yako kwenye mabega yako. Kumbuka na usisahau, huyu dada anaitwa Rahabu. Biblia inasema, maandiko yanasema alikuwa ni kahaba. Maana yake nini? Shetani aliangaisha maisha yake akampeleka kwenye ukahaba ili ile neema iliyokuwa juu yake ya kuikomboa familia isifanye kazi. Ndio maana akampeleka kwenye ukahaba ili akae kwenye ukahaba, neema ya kuikomboa familia isifanye kazi. Na adui anapojua ya kwamba Mungu ameiweka familia mikononi mwako, Mungu ameikabidhi familia mikononi mwako, anachokifanya adui ni kuhakikisha ya kwamba anakusumbua, anakunyima raha, anainua vita, anainua mapambano, anakuambush. Ili nini? Neema ambayo Mungu ameiweka ndani yako ya kuivusha familia mahali pagumu na mahali ambapo si pepesi mnapita kama familia, hiyo neema isiweze kufanya kazi. Lakini leo Mungu ametupa neema, anasema anaenda kuitendea familia yako hisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Rahabu alivyotendewa hisani na Mungu, yeye na familia yake. Na wewe unayenitazama, na wewe unayenisikiliza, haijalishi familia yenu inapita kwenye vita vya namna gani, haijalishi unapita kwenye changamoto za namna gani, haijalishi adui amekusumbua, adui amekuonea, amekunyanyasa, adui amepambana na maisha yako, amepambana na familia yako, amesumbuka, amehangaika na nyie kwa namna gani, kwa viwango gani, haijalishi maisha unayoyaishi leo ni kama ya yule Rahabu. Maisha unayoishi leo hauyapendi, una mizigo umebeba ya familia na hakuna mwanafamilia anayekuelewa. Vita unakutana navyo, wanafamilia wanakutenga, hawakutaki, hawakuelewi, hawajajua ya kwamba Mungu ameiweka hiyo familia mikononi mwako. Na kwa kuwa Mungu ameiweka familia kwenye mikono yako, Mungu anaenda kukutendea ihsani. Leo ninazungumza na wale ambao wamepewa familia. Naongea na watu ambao maono ya familia, kesho ya familia, hatima ya familia ziko kwenye mikono yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ndo hao tunazungumza nao. Leo ndo hao tutaomba nao. Wale ambao ni kina Yusufu, wao ndo wenye kesho za familia zetu, wao ndo wenye hatima za familia zetu. Kina Rahabu, Hao ndio ambao tunazungumza nao, wale ambao adui anahangaika nao usiku na mchana, kuwatesa, kuwaambush, kuleta vita vya kila namna, ili nini? Neema ambayo iko juu ya huyo mbeba maono ya familia, hiyo neema isiweze kufanya kazi. Lakini kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, leo lazima ukatendewe hisani na Bwana. Baada ya maombi haya na kupitia maombi haya, utaiona hisani ya Mungu kwenye maisha yako. Haijalishi umepita kwenye vita na unapita kwenye vita vya namna gani, haijalishi hali ya kiuchumi ya kifedha ulionayo, haijalishi kazi zako zimekufa ngapi, biashara zako zimekufa ngapi, haijalishi familia yako inakuelewa haikuelewi. Nami nimetumwa na Bwana ya kwamba baada ya maombi haya kuna hisani ya Mungu itakuwa juu yako, nawe utaiona hiyo hisani ya Mungu ikikusaidia. Kuna vitu utaanza kufanya, kuna mahali utaanza kwenda, kuna amani itaanza kujaa, kuna baraka zitaanza kuwa juu yako, na wewe utamuona Bwana kwenye maisha yako. Haleluya! Familia iko kwenye mikono yako, na Mungu hawezi kuruhusu ukafa, kwa sababu anajua wewe ukifa familia imekufa, wewe ukiangamia familia imeangamia, wewe ukipotea familia imepotea. Na mimi nataka nikwambie kuna neema Mungu ameiachilia juu yako. Yawezekana haujui, lakini ipo neema ya Mungu kubwa tu, kubwa sana, kubwa sana ya kukusaidia ewe mbeba maono, mbeba kesho, mbeba hatma ya familia. Nataka tukaombe hapa kwa ajili ya wewe ambaye unapita kwenye changamoto nyingi za kifamilia, za kiuchumi, za kimahusiano, ambaye Mungu ameiweka familia yako mikononi mwako. Unajifahamu kabisa kwamba mimi ndiye Yusufu wa familia, mimi ndiye Rahabu wa familia. Kumbuka Rahabu aliokoa familia yake. Ile familia kama sio Rahabu, kahaba Rahabu, familia ingeteketea. Lakini Rahabu aliokoa familia. Sasa wewe ambaye unanitazama, uliyebeba kesho ya familia, nataka nikaombe kwa ajili yako. Ili nini? Ile neema ambayo iliachiliwa juu ya Rahabu ikaachiliwe na kwako. Ile hisani iliyoachiliwa kwa Rahabu na familia yake, na hiyo hisani ikaachiliwe na kwako. Sema amen mahali ulipo. Sema tena amen. Sema tena amen. Funga macho yako ili tukaanze maombi kwa ajili ya kutendewa hisani na Bwana. Na ufuatishe tu maneno haya nyuma yangu ili ukapate kutendewa hisani na Bwana siku hii ya leo. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema ambayo umeweka juu yangu. Bwana Yesu, ninajua kabisa kesho ya familia yangu iko mikononi mwangu. Hatima ya familia yangu iko mikononi mwangu. Kula kwa familia yangu kuko mikononi mwangu. Kuvaa kwa familia yangu kuko mikononi mwangu. Amani ya familia yangu iko mikononi mwangu. Ninajua kabisa vita ninavyokutana navyo ni kwa sababu nimebeba maono ya familia. Changamoto ninazokutana nazo ni kwa sababu nimebeba kesho ya familia. Shida na matatizo na dhiki na adha ninazokutana nazo ni kwa sababu nimebeba kesho na hatma ya familia yangu. E Bwana Yesu, sema tena, e Bwana Yesu. Paza sauti, sema, e Bwana Yesu, ninakuomba, ninakuomba saa hii, saa hii ukanitendee ihisani, ukanitendee ihisani. Sema ukanitendee Ihisani siku ya leo, siku ya leo ukanitendee. Sema na mimi Bwana ukanitendee hiyo ihisani, hiyo ihisani na familia yangu ukaitendee hiyo ihisani. E Bwana Yesu, haijalishi tunapita wapi kama familia, haijalishi tumekwama mambo mangapi kama familia, lakini siku ya leo, lakini siku ya leo ukatutendee ihisani, ukatutendee ihisani, ukatutendee ihisani, ukatutendee ihisani, ukatutendee ihisani. Aya, mtu wa Mungu, anza kuomba, anza kuomba. Nimekuomba, nimekuongoza kwa muda mfupi ili nikupe nafasi kubwa ya kuomba peke yako mbele za Bwana na kumlilia Mungu akutendee ihisani wewe na familia yako. Nenda kwenye maombi, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, my God, anza kuomba. Kuna kitu Mungu anahitaji kufanya kwenye familia yako. Kuna kitu Mungu anahitaji kufanya kwenye maisha yenu, na si kingine bali ni kuwatendea ihisani kama alivyomtendea Rahabu na familia yake. Na siku hii ya leo Mungu anahitaji kuwatendea na nyie na familia nyie wote ihisani. Mungu anahitaji kukutendea wewe mbeba maono ya familia. Mungu anahitaji kukupa wewe mbeba mwenye kesho ya familia, anahitaji kukutendea ihisani. Anza kuomba, anza kuomba, anza kumlilia Bwana, anza kuita jina la Yesu, anza kumuita Bwana juu yako, anza kumuita Bwana juu yako. Mwambie Bwana, nahitaji kutendewa hisani na wewe, nahitaji kutendewa hisani na wewe. Haijalishi maisha yako yamevurugwa na adui, haijalishi changamoto unazozipitia, haijalishi mateso mlio nayo kama familia, haijalishi madeni yanayowazunguka, haijalishi kesi mlizo nazo, watoto wameolewa hawajaolewa, yamkini wamerudishwa nyumbani hawazai. Usiangalie hayo ambayo mmekutana nayo, usiangalie hayo ambayo yako leo, usiangalie hayo magumu. Nataka utazame ihsani ya Bwana ambayo anahitaji kuiachilia siku ya leo kwenye familia yenu. Nataka uitazame ihsani ya Mungu ambayo anahitaji kuiachilia saa hii. Wewe ambaye umebeba maono ya familia, wewe ambaye una kesho ya familia kwenye mikono yako, wewe ambaye mizigo ya familia Mungu ameweka kwenye mabega yako, omba, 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 anza, nenda mbele za Bwana, chochea. Bado sijaona ukiomba, sijaona ukiomba, my God, sijaona ukiomba. Kumbuka haya ni maombi ya serious, ni maombi ya serious. Hatutanii hapa, hatutanii, tuko kwenye mzaha, tuko kwenye maombi ya serious. Na kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Malaika wako standby, wanasubiri uombe hisani ili wakupe. Mungu yuko hapo mahali ulipo, aidha ni ndani kwako, aidha ni chumbani kwako, aidha ni ofisini kwako, aidha ni kwenye gari lako umepaki pembeni, aidha ni popote ulipo, Mungu yuko tayari kukuhudumia, kukutendea hiyo hisani ambayo alimwachilia Rahabu. Omba, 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 my God, omba, omba, endelea, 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 endelea. Ripakota riki sindiri mandoya ripokoraba shandere makorobosiki ripokota ya mande. Baba, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu, Baba, ninakuja mikononi mwako na ninasimama mbele zako kama kuhani wako. Ninawaombea watoto wako hawa, ninawaombea watoto wako hawa, e Bwana, siku hii ya leo, popote walipo, wanaponitazama, wanapoitazama video hii, wanaposikia sauti hii, e Bwana, ninaomba e Mungu ukapite kwenye hiyo familia, ukapite kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja, e Bwana. Na Yesu, tunapoomba saa hii, ukaanze kuwatendea hisani, ukaanze kuwatendea hisani. Yamkini ni kwenye kazi zao, yamkini ni kwenye biashara zao, yamkini ni kwenye ndoa zao, yamkini ni kwenye afya zao, yamkini ni kwenye uchumi wao. E Mungu, pita.
Uanze kuwatendea hisani. Pita Yesu, uanze kuwatendea hisani. Yamkini ni wanafunzi kwenye elimu na kwenye masomo yao. Baba, anza saa hii. Pita, pita kwa huyo baba, kwa huyo mama, huyo kijana wa kike na wa kiume. Pita e Bwana, anza kuwatendea hisani. Hiyo hisani ya Mungu iwe juu yako. Wale wapelelezi walimfuata Rahabu, na mimi jioni ya leo na muda huu na saa hii ninatuma malaika waje na hisani kutoka kwa Mungu, na hiyo hisani ije kwako, hiyo hisani iipate familia yako. Hiyo hisani ya Mungu iwe juu yako. Ripa kotere mando robokoria ariki sandere bakoshataya. Hiyo hisani kwenye huduma yako, kwenye huduma yako, kwenye huduma yako, kwenye huduma yako, nasema hisani ya Bwana iwe juu yako. Omba, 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 usisinzie, usichoke, usiache. Omba, omba, omba. My God, ni maombi ya serious hapa, ni maombi ya serious. Omba, nataka uombe, omba hiyo hisani. Mwambie Mungu, tumekaa kwenye hii hali, tumekaa kwenye madeni, tumekaa kwenye ukiwa, tumekaa mimi na mume wangu na mke wangu hatuzai, ni mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Baba tukumbuke tukapate mtoto. Baba tukumbuke tukajenge familia yetu imara. Mwambie Mungu, nitendee hisani. Uwe ni binti, umri wa kuolewa umefika, unahitaji kuolewa, kuna hisani ya Bwana ili uweze kuolewa. Mwambie Mungu, nitendee hisani na mimi nikawaheshimishe wazazi wangu, niolewe. Uwe ni kijana wa kiume unahitaji kuoa, mwambie Mungu, nitendee hisani, niheshimishe familia yangu na mimi nioe. Yamkini unatafuta kazi, umesoma, una degree, una masters, una kila kitu, una vyeti viko ndani, lakini unazunguka kila mahali upati kazi, na umekaa kwenye familia wanakuita kula kulala. Sema leo ninakataa, ninataka hisani ya Bwana. Mwambie Mungu aachilie hiyo hisani ukapate kazi. Oh Baba, ninakusikia. Ninasikia hapa kuna baba anateseka, kuna baba amefukuzwa kazi mahali na mke wake amemdharau kwa sababu hana kazi. Nataka nikwambie kuna hisani ya Mungu juu yako wewe baba, juu yako wewe baba, juu yako wewe baba. Hao mabosi waliokufuta kazi wanaenda kukurudisha kazini, wanaenda kukurudisha kazini, wanaenda kukurudisha kazini, kwa sababu kuna hisani ya Mungu juu yako. Kuna hisani ya Mungu ambayo anaenda kukutendea. My God, ripa kota ya mandere bakoria. Nazungumza hapa na wewe dada ambaye umesemwa vibaya na mawifi, umesemwa vibaya na wakwe, umesemwa na mashemeji, umesemwa, umesemwa, umesemwa uondoke, umwache mtoto wao, umwache kaka yao, umwache ndugu yao, lakini umezidi kumwambia Bwana niheshimishe, nipe mtoto. Kuna hisani juu yako ya kufungua hilo tumbo sahi, ya kufungua hilo tumbo sahi, ile tumbo likafunguliwe kama lilivyofunguliwa tumbo la Sara. Hiyo hisani ya Mungu iwe juu yako wewe dada, hiyo hisani iwe juu yako wewe dada, tumbo lako likafunguliwe kama jinsi ambavyo tumbo la Hana lilifunguliwa. Hebu kamata tumbo lako dada, kamata tumbo lako, kamata. Ndio, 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 ndio. Kuna moto unapita kwenye hilo tumbo sahi, kuna moto unapita, ndio. Rapa kata ya mande ripo linakata hicho kifungo cha kutokuzaa, linakata sahi. Ndio, kuna heshima yako lazima upewe kwenye hiyo boma, heshima yako lazima upewe, maana kina Penina wamekudharau, lazima upewe, kwa sababu kuna hisani ya Mungu juu yako. Omba, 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 usiache, omba, mlilie Bwana. Kama maneno yanaisha, endelea kusema tu, Mungu naomba hisani yako, Mungu naomba hisani yako. Kama umeona una kingine cha kumwambia Bwana, endelea kumwambia Mungu, nahitaji hisani yako, nahitaji hisani yako, nahitaji hisani yako. Kuna vitu Mungu ananionyesha hapa, kuna vitu Mungu ananionyesha hapa. Watoto wako wanafanya vibaya kwenye masomo yao, wanafanya vibaya kwenye elimu yao. Wengine hawataki shule, wanasema wakifika getini shuleni wanasikia kuna vitu vinawaambia ondoka, rudi nyumbani, nenda mtaani. Hawaendi.
Shuleni wanafanya vibaya kwenye masomo yao. Kuna hisani ya Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Bwana, kuna hisani ya Mungu kwa watoto wako. Saa hii tunapozungumza, kuna kitu kinaenda kwa watoto wako, kinapiga hiyo nguvu ya giza ambayo inawafanya watoto wako washindwe kufanya vizuri kwenye masomo yao. My God, my God, my God. Ninapoomba hapa kuna vitu ninasikia ndani yangu vinafanyika. Kuna vitu Mungu ananionyesha vinatendeka kwenye ulimwengu wa roho. Malaika wako busy, wanapita kwenye familia yenu. Hayo madeni yasiyolipika, my God, kuna hisani ya Mungu juu yenu sasa, milango ikafunguke. Hayo madeni, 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 madeni yalipike, madeni yalipike. Ndio mmezarauliwa, mmeonekana warushi, matapeli, madeni yanalipika. Kuna hisani ya Bwana, kuna hisani ya Bwana, kuna hisani ya Bwana kwenye milango ya mafanikio, milango ya uchumi inafunguka, inafunguka, madeni yanalipika. My God, ninaona kuna mtu anaumwa, kuna mtu kwenye familia mmehangaika naye hospitali zote, wamesema hawajui namna wa kumsaidia, lakini leo kupitia maombi haya, huyo mgonjwa ambaye amekuwa tatizo kubwa kwenye familia, huyo mgonjwa ambaye familia imefika mahali inamkatia tamaa, familia inamchoka, Mungu hajamchoka, Mungu hajamkatia tamaa. Hisani ya Bwana, hisani ya Bwana. Eka mkono juu ya, kama uko naye karibu hapo huyo mgonjwa, eka mkono kwenye kichwa chake, eka mkono kwenye kichwa chake, alafu tulia hivyo hivyo. Hisani, hisani, 1, 2, 3. Hisani ya Bwana sahi, huo ugonjwa unayeyuka, huo uvimbe unayeyuka, hiyo mifupa inatiwa nguvu, hiyo mifupa inaimarishwa, hiyo kisukari toka, presha toka sahi, magonjwa asiyokuwa na majina hayakimbia, hayo magonjwa ya Misri toka kwa huyo baba, toka kwa huyo mama, toka kwa huyo mtoto, toka kwa huyo kijana, toka sasa kwa jina la Yesu. Pepo la ugonjwa walilokutupia tunalikemea, tumelikemea, tunalikemea, tunalikamata sahi. Fire, toka kwa jina la Yesu Kristo. Omba, omba, omba. Huyo mtu lazima asimame leo kwenye hicho kitanda. Lazima asimame, lazima ainuke, lazima ainuke, lazima ainuke. Nasema lazima ainuke, kwa sababu kuna hisani ya Mungu juu yake sai. Haya, mgonjwa simama kwa jina la Yesu, simama kwa jina la Yesu, simama nasema, simama nasema, inuka kwenye hicho kitanda, inuka sai. Hiyo miguu itiwe nguvu, huo mgongo, huo mgongo, huo uti wa mgongo, my God, nguvu ya Mungu iliyobeba hisani sahi. Ndio, simama, simama, nasema simama, simama. Rapa kotare bakoria mandaya riki sindiri bakoria. Hisani ya Mungu. Wasio na kazi wanapata kazi, wasio na watoto wanaenda kunyonyesha, wanaenda kupakata, wasio na ndoa, oh, tunaona vigelegele, wanaenda kuoa na kuolewa. Oh, wale ambao huduma zao zimekuwa tasa, tunaona viwango vya juu, viwango vya juu vya kihuduma. Wale ambao watoto wao wanafanya vibaya katika masomo yao na elimu yao na mitihani yao, ninaona watoto wakishika namba 1 kwenye mitihani yao. Ninaona watoto wakiwa vichwa na sio mikia, oh, kwenye masomo yao, kwa sababu ya hisani ya Bwana. Wale waliokuwa wagonjwa hawawezi, ninaona wakikimbia wenyewe, ninaona wakienda wenyewe bila magongo, bila chochote kile. Ninaona wakiwa wazima na wenye afya kwa sababu ya hisani ile ya Mungu. Hiyo familia ambayo ilizaraulika kwa sababu ya kutokuwa na hela, kwa sababu ya uchumi mbaya, oh, hisani ya Mungu inaenda kuiheshimisha hiyo familia yako. Hizo kesi zisizoisha, kesi zisizoisha, kesi zisizoisha, kuna hisani ya Mungu inaenda kumaliza na kufuta kesi zote, na hakuna kesi itakayorudi tena. Tunaweka nukta, tunaweka mwisho wa kesi kuja tena kwenye familia. Hamtaletewa hata kesi ya kuku, hamtaletewa kesi yote kuanzia leo, kwa sababu kuna hisani Ya Mungu juu yenu. Rapakota ya mande korishanda ya bakota bareboko rapakosatara mande. Sante Yesu, mshukuru Bwana kwa ajili ya kile ambacho amefanya na kwa ajili ya kile ambacho anafanya kwenye maisha yako na kwenye familia yako. Wewe ambaye umebeba maono ya familia, nataka niseme neno fupi kwa ajili yako. Wewe ambaye umebeba kesho ya familia, ndio, eka mkono wako kwenye kichwa chako, kwenye utosi, eka mkono wako namna hii, eka, ndio, ndio. Kuna neema ya Mungu juu yako, na shetani anakubana kwenye kona ili kuzuia neema ya Mungu isifanye kazi kwa hiyo familia. Na mimi saa hii neema iliyofungwa, iliyokamatwa, nairuhusu, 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 nairuhusu hiyo neema, nairuhusu. Shetani utazuia hiyo neema ya Mungu. Shetani utazuia, ndio, wachawi, mapepo amtazuia, ndio, hiyo neema ya Mungu juu yake. Haijalishi maisha yake mmeyavuruga kiwango gani, haijalishi mmemwangaisha na kuachilia mateso kwake kiwango gani, leo neema hamtaizuia, hamtaizuia. Sahi, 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 hiyo neema inamfungua. Ndio, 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 ndio. Ninaona wewe binti ukifunguliwa, ninaona wewe dada ukifunguliwa, ninaona, ninaona, ninaona kuna mama yuko hapo anafunguliwa saa hii sebleni kwake. Tunapozungumza hapa anafunguliwa. Kuna vitu vinaachanishwa saa hii, kuna minyororo, kuna kamba zilikuwa zimemfunga zinakatika, kwa sababu neema ya Mungu haizuiliwi. Neema ya Mungu imebeba ihisani, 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 na inakufungua, inakutoa kwenye matatizo, inakutoa kwenye changamoto. Hiyo neema inakufanya, inakupa nguvu tena. Hutakata tamaa, hutazimia moyo, utainuka tena na kwenda kazini kwako, utainuka tena na kurudi kwa mume wako, utainuka tena na kurudi kwenye ndoa yako, utainuka tena na kusonga mbele, kwa kuwa neema ya Bwana juu yako inafanya kazi, inafanya kazi, inakuinua saa hii, inakubeba saa hii. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema inakutoa mahali ulipo. Ewe baba maono familia, ewe mshika hatima ya familia, wewe ambaye familia, mizigo ya familia imewekwa kwenye mabega yako, Yesu anakutua saa hii. Yesu anakutua hiyo mzigo, hiyo mizigo ya familia, hiyo mizigo ya familia. Haijalishi familia inakuelewa au haikuelewi, inakusapoti haikusapoti. Oh, neema ya Mungu saa hii inatua hiyo mizigo. Ripakata ya mandere bokota riki sindili makoria, ufunguliwe, ufunguliwe, uwekwe huru saa hii. My God, ripakosandere bakota. Yes, sante Yesu. Sante Yesu kwa uponyaji. Sante Yesu kwa miujiza mikubwa ambayo unaifanya kwa watoto wako sahihi. Asante kwa ajili ya miujiza mikubwa unayoifanya kwenye hizo familia. Ndio, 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 ndio. Yes! Ripa kotaya mandara bakoria. Yes, ninaona nguvu za Mungu zinapita. Yes, sio za kawaida, sio nguvu za kawaida, ni nguvu kubwa mno, na kuna vitu vinaachia, vinaachia, vinaondoka, vinaondoka, vinasafiri, vinaaga, vinaaga, vinaaga. Ndio, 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 vitu vya kuzimu, vya wachawi vinaaga, vinaaga, vinaondoka, vinaaga, vinaondoka. Kwa heri, kwa heri, kwa heri. Ndio, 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 ndio. Hayo madeni, umaskini, magonjwa, utasa, ndio, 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 kuachwa, kukimbiwa inaondoka, aibu, aibu inaondoka saa hii, saa hii. Yes, ripakataramandoya. Yes. Rapa koshandarabakoria. Mungu nakushukuru Baba, asante kwa kuwa wewe ndio unayefanya haya yote. Mimi ni mjumbe wako tu, ni mtumishi wako tu. Ufanyaye, utendaye ni wewe. Sifa na heshima ni kwako Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, amen. Nasikia ndani yangu kukwambia jambo moja ambalo Mungu ananishuhudia hapa, ya kwamba kwa wewe ambaye umepokea muujiza na una muujiza umefanyika kwako, Nikuombe tuandikie, alafu tutumie kwenye WhatsApp. Namba ni zile zile ziko hapo, utaziona hapo. Tutumie ushuhuda wako, kile ambacho Mungu amefanya kupitia maombi haya ya kutendewa hisani, tutumie tu. Alafu hapo chini andika nashukuru Mungu kwa hisani yako. Tutumie, andika hapo chini nashukuru Mungu kwa hisani yako. Unapotutumia ushuhuda wako, tunawaonesha na wengine, tunawahamasisha na wengine, tunawaamsha na wengine ya kwamba katika madhabahu hii ya ukombozi wa familia, maombi maalum ya familia, Mungu anaokoa familia. Jina langu ni Mwalimu Given Msuya. Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia usiache kutufollow kwenye Facebook page ya kwetu, na utaachilia sadaka yako ya kumshukuru Mungu kwa kutendewa hisani kwenye namba ambazo zinapita hapo chini. Jina ni Mwalimu Given Msuya. Jina langu ni Mwalimu Given Msuya, lakini jina la kutuma pesa ni Given Msuya. Airtel Money, tuma sadaka yako hapo, na unapotuma sadaka yako hapo mwambie Mungu asante kwa kunitendea hisani. Usisahau kututumia ushuhuda wako kwenye WhatsApp. Kama huna WhatsApp, tuma kwenye message ya kawaida. Tuandikie yale ambayo Mungu amefanya, yale ambayo Mungu amekutendea, tutumie. Tutabarikiwa sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Until next time. Barikiwa sana.